Maji kunradhi, kikao hicho baina ya rais na baraza la mawaziri kilifanyika jana na si leo, na hayo yote yalizungumziwa hapo jana kwenye kikao hicho. Lakini kwa sasa tuzamie swala ambalo linafungamana na hilo, ambapo muungano wa wabunge wa kike KEWOPA umeitisha wito wa haraka kuangazia hatua madhubuti kuchukuliwa kukinga athari za mvua kubwa inayoshuhudiwa na kusababisha mafuriko humu nchini. Akizungumza baada ya mkutano wao sehemu ya Athi River, naibu mwenyekiti wa KEWOPA Beatrice Elachi ameitaka serikali kuacha kulaumiana na kuwasaidia Wakenya wanaoathiriwa na mafuriko. Wamewataka Wakenya walioko katika sehemu zinazoathiriwa na mvua kubwa kuwa waangalifu zaidi.
As a nation, this is the time to pull together and avoid blame games. We urgently call upon the government to expedite interventions to ensure the safety and well-being of the affected communities, and even to go further and declare the rains as a national disaster.
We still urge the government that what is happening in the country, we must now come together, all of us, with our partners, and now deal with the matter of El Nino.
As we speak, the northern part of Kenya is cut off from this area of Kenya, and we call it Kenya B right now because there are no food supplies going in, no medical supplies, towns are submerged. We are on the verge of getting waterborne and vector-borne diseases. We've lost lives. Women are giving birth and losing their children in the submerged areas. The situation is dire. It's unfortunate that the government hasn't done enough to even visit those areas and to ensure that they've even dropped food and non-food items to those areas. And we thank Red Cross. Red Cross is really doing a good job, but of course we need collective concerted effort.